Kwa majina naitwa Charles Kabuga, ni kocha mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sisi siri ya mafanikio yetu mpaka tumeshinda mpaka tulipofikia hapa ni maandalizi mazuri. Tulikuwa na maandalizi mazuri ya mashindano, tumepata muda mwingi wa kujiandaa, timu iko pamoja, tumefanya mazoezi pamoja kwa ushirikiano. Kwa siri kubwa ni kwamba tumejiandaa vizuri, ndio maana tunapata matokeo mazuri. Mategemeo yetu sisi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni kubeba kombe hili la mashindano ya Samia Cup ya kwa level ya elimu ya juu. Kwa malengo yetu makubwa ni kuchukua ile kombe, sio kufika fainali peke yake, hapana, ni kuchukua kabisa ile kombe, tuhakikishe tunakuwa mabingwa wa Samia Cup kwa level ya elimu ya juu.
Naitwa Deus Francisco Fidel, ni kochi wa Ardhi University. Tumeanza mashindano haya tukiwa na malengo makubwa, lakini hii ni michezo, kwa hiyo lazima muheshimu matokeo na vitu vingine. Tulianza vizuri kwenye kundi, tukacheza vizuri, tukaongoza kundi, hatukupoteza mpaka leo tunakuja robo finali tukiamini kwamba tunaenda kufanya vizuri. Wachezaji walikuwa timamu, tumekuja kucheza, lakini sintofahamu za mchezo kama hivi, muda mwingine wakatoka mchezoni, mara refa akafanya nini, wakapaniki, wakatoka mchezoni, nikawarudisha, lakini hivyo hivyo tumepoteza, lakini sio kinyonge, ni kwamba wameuona mpira tumeupiga na imeonekana kwamba tulikuwa na lengo gani na sisi tunacheza mchezo wa aina gani. Sisi sio wale wa kukimbiza kimbiza tuende tufunge, no, tunaweka mipango, tunaenda tunafunga, na ndio maana hata tulivyotanguliwa magoli matatu, sisi niwaambie wachezaji tunashinda kwa uwezo wetu tuliofundishana, tunashinda. Leo tulitoka nyuma mpaka kidogo tusawazishe, lakini sio bahati tumepoteza. Yote ni heri, yote ni heri, tumepoteza. Kwa hiyo tunashukuru kwa kushiriki, lakini pia tunawatakia kila heri walioendelea, nao ni wazuri, hatuwezi kuwabeza kwamba ni wadogo, hapana, ni wazuri, lakini ndio matokeo ya mchezo.
Kwa majina naitwa Mirumbe Chacha, ni meneja wa Cornell Investment ambao ni waandaaji wa mashindano ya elimu ya juu na Samia Cup. Tunapenda kuwashukuru au kumshukuru Mheshimiwa Rais na uongozi wake wa serikali kwa kuweza kutuunga mkono katika mashindano haya. Lakini pia mashindano haya yalijikita zaidi katika vyuo vikuu vya mkoa wa Dar es Salaam ambapo ilihusisha vyuo 16 na mpaka hatua hii tuliyofikia ni hatua ya robo fainali na zimebaki hatua mbili, nusu fainali na fainali ili kuweza kutamatika. Lakini katika mashindano haya tumekuja kuangalia kwamba ni mazuri na yana mwamko mkubwa na watu wengi wameyachukulia katika positive way, na imeonyesha jinsi gani watu wameyapokea katika uzuri na ukubwa, na ni mashindano ambayo ni makubwa na yameweza kuibua hisia nyingi kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla. Hivyo ningependa kuchukua fursa hii adhimu kuwakaribisha katika hatua zilizosalia wanafunzi wa vyuo vyote shiriki, wadau, lakini pia serikali na wanajamii kwa ujumla katika hatua hizi zilizosalia ili kuweza kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais katika awamu ya sita kwa kuweza kutuboreshea mazingira ya elimu nchini.